Leo tulikuwa tunatembelea pamoja na wenzetu kutoka Wizara ya Ardhi, kwa maana makao makuu na wawakilishi wao katika ngazi ya halmashauri. Tumetembelea wadaiwa sugu, sio neno zuri sana kusema sugu, lakini wadaiwa ambao sisi tukiangalia zile kumbukumbu zetu wamekuwa wana malimbikizo ya kutokulipa kodi kwa miaka zaidi ya 10. Kwa hivyo tulitaka kuwatembelea kuweza kufahamu changamoto ni zipi wanazozipata katika kulipa hiyo kodi, nini ambacho pengine kimetokea au kimewakwamisha, ama je, kumbukumbu ambazo sisi tunazo pengine sio sahihi, taarifa ambazo tunazo pengine sio sahihi, basi tufanye reconciliation, tupate kujua kutoka kwao kumbukumbu, taarifa ambazo wanazo, tuweze kureconcile na kujua sasa hatua inayofuata. Kwa hiyo lakini la msingi ni kutoa hamasa kwa wananchi wote ambao wana vipande vya ardhi hapa Kisarawe, lakini pia nchi nzima, kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Kinyume na hapo sheria itachukua mkondo wake na hatutaki kufika huko. Lakini kuna umuhimu zaidi wa kulipa kodi. Nadhani katika kipindi ambacho wananchi wameweza kushuhudia kodi yao inafanya kazi ni kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye anatumia kodi ya wananchi kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Na sisi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe ni mashahidi. Tumepata fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuendeleza vituo vya afya, hospitali yetu ya wilaya, lakini pia tunashuhudia mradi huu wa treni ya mwendokasi SGR unapita katika wilaya yetu. Kwa hiyo tunajionea kweli kwamba kodi ya wananchi wanaolipa serikali kuu inafanya kazi. Kwa hivyo tunatoa rai kwa wananchi wote kulipa kodi, kufuatilia madeni, nini, vitu gani inabidi walipe na walipe, wajisikie fahari kulipa kodi, kwa sababu mwisho wa siku kodi hiyo inaenda kuwatumikia wao katika kusogeza na kuboresha huduma za kijamii ambazo zinawasaidia sasa kufanya maendeleo zaidi. Kwa hivyo mimi nitoe rai hiyo, na hasa kwa wananchi wangu wa Kisarawe, na kama kuna yoyote ambaye hana ufahamu juu ya kodi ambazo inabidi alipe, halmashauri yetu iko wazi. Leo tumetembea na viongozi wetu kutoka idara yetu ya ardhi na maliasili, na mimi nimewasisitizia ni lazima watoe elimu. Sio kila mtu anafahamu au ana elimu ya kutosha. Kwa hiyo pia kama serikali tuna jukumu la kutoa elimu, na hapa ndo pia tunafanya jukumu hilo la kutoa elimu, lakini pia kutoa hamasa kwamba kodi ambayo wananchi tunawaomba wailipe.
Niseme kabisa wamiliki wa kodi ya pango la ardhi wako wengi nchini, na sisi kazi yetu ni kuwafikia mmoja baada ya mwingine. Leo ni zamu ya wamiliki hao, lakini tumeshafika kwa wamiliki wengi na tutaendelea kufika kwa wamiliki wote, na hata hizo takwimu ambazo zinaonyesha kuanzia mwaka 96 wako wengine wamelipa, lakini tukumbuke kabisa sasa hivi tunatumia mifumo ya kielektroniki, lakini hapo nyuma awali tulikuwa tunatumia mifumo ambayo sio ya kielektroniki, tulikuwa hatuna kumbukumbu kwenye kompyuta. Lakini sasa wamiliki wetu wakija tuna reconcile. Taasisi nyingi zikileta kumbukumbu zao za malipo sasa tunaingiza katika mifumo, tunauisha kumbukumbu. Kwa hiyo mambo yameenda yanaboreka. Huko nyuma hatukuwa na kumbukumbu ambazo ni za kielektroniki. Kwa kujua anadaiwa kiasi gani ilikuwa ngumu. Sasa hivi tumeboresha na tunaendelea kuuisha kumbukumbu.